Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, hii ni time nyingine ya Stories za Town na mimi ni jirani yako nicktozy. Bana, kama kawaida mimi naendelea kuwashukuru nyie wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, mmetisha sana. As you can see, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako si mwingine ni my big brother D Baisa. Bana, mmetisha sana, mkamfollow ili muone vile vitu ambavyo huwa anavipost, mnaweza mkajifunza pia kupitia yeye. Sasa leo kwenye Stories za Town bana, nafasi ya kuja kumtembelea my big brother Duma Actor. Huyu ni mmoja wa waigizaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Of course tumekuwa tukipenda kile ambacho yeye amekuwa kikifanya, na moja ya kitu ambacho kimefanya nimtafute ni kuhusiana na story ambayo kuanzia usiku wa jana imekuwa ikitrendi sana kuhusiana na mkono wake kuoza. Sasa maswala yalikuwa mengi, lakini pia kuna vitu vingine viliibuka. Nikasema kwa nini nisimtafute, tukaja tukajua kile ambacho kinaendelea, ukweli kuhusu kuumwa, lakini pia kuoza kwa mkono wake. Niko naye hapa my big brother Duma. As you can see, tupo Duma OG, upoaji umezingatiwa na vitu kama hivyo. My brother, mambo vipi?
Mungu mwema.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Unazidi kupendeza ndugu yangu.
Shukrani sana.
Lakini pia pole kwa matatizo.
Asante, nashukuru Mungu niko salama.
Sawa, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ningependa nisikie kutoka kwako, kwa sababu kwenye mitandao kila mtu anaongea vile ambavyo yeye anajua. Nilisikia ulikuwa unaumwa. Niambie kuhusiana na hili, nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Nilipata matatizo baada ya kufungua duka hili jipya la hapa Kinondoni Vijana, Duma OG. Baada ya kufungua haikupita muda mrefu niliotwa na kipele kwenye mkono, na ni kipele cha kawaida tu kama vipele vingine, nakitumbua tu maisha yanaendelea. Lakini baada ya kukitumbua, baada ya kama siku tatu, mkono ukaanza kuoza, ukazungusha kama alama fulani nyeusi, kama unavyosema kuna kidole kuna mdudu, alama fulani nyeusi. So ilivyokuwa ile hali ipo serious zaidi, ikabidi tuende hospitali. Kwenda hospitali ilivyopima, katakiwa ile nyama itolewe kwa sababu ikaonekana kuna nyama imeoza, mkono itolewe, alafu tuanze treatment ya kuitibia huo mkono. Kwa ikabidi nifanyie operation mkono. So almost kama miezi mitatu au minne sasa hivi kidogo afadhali niko sawa. Yeah.
Sawa, according kwa mitandao ya kijamii na kile ambacho nilikisikia, ni kwamba tatizo la mkono lilitokea mara baada ya wewe kusalimiana na ndugu yetu Gabo kwenye harusi ya Barnaba. Hili na ukweli?
Lina ukweli. Hii issue ya Gabo ni nyingine na mkono ni mwingine, lakini unajua maedita wengi wapo, lakini nadhani mtandaoni kuna maedita zaidi, wana edit zaidi, lakini pia sometimes mitandao inachonganisha watu. Lakini kitu cha kwangu mimi na Gabo, tofauti mkubwa ambao nimeuongelea ni vile ambavyo yeye alikuja kunisalimia kwenye harusi ya Barnaba na Laya. Ilikuwa ni kitu cha ajabu kwangu, imenifanya nimejiuliza maswali mengi. Tumejiuliza maswali mengi mimi, management yangu, familia yangu, ni vitu ambavyo imetushangaza. Kuna sofahamu kama mimi na huyu bwana hatuko sawa. Almost miaka 5 au 6. So kuja kusalimiwa kwenye harusi ya Barnaba inishtua mimi, unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ikabidi pale pale kwenye harusi nipige simu kwenye management yangu na familia, wakanambia hapo inabidi uondoke, sio sehemu salama kwako. Kwa niliondoka kwenye harusi ya Barnaba bila hata kula chakula kutokana na yale mazingira, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuleta kama mwanadamu lazima una maswali mengi. Mtu ambaye alikuwa hamko sawa, lakini ghafla hajakupa mkono, tena kukupa mkono hivi, ila mimi nilikataa hivi, nikabidi nimpe 5, lakini hiyo 5 lakini ikanifanya nijiulize maswali mengi sana. Nikasema hili swala lazima tuweke wazi, Watanzania wajue, ili kama anza kupata shida aina nyingine yote, sababu nimetoka kumwa mkono juzi kati tu hapa, umeelewa? Kwa hiyo huwezi jua wanadamu, kila mtu ana fikra zake, lakini bora kusema zaidi, to speak, umeelewa, tuongee, tutoe vile vitu ambavyo tunaona kabisa hivi vitaleta shida baadaye, hii hata kupata shida watu rahisi kusaidia na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Salamu ya Gabo kwenye harusi ya Barnaba, na mimi wengi tuliona vile, kwa sababu mimi pia nilikuwa kwenye harusi ya Barnaba na nilikuwa nachukua matukio na vitu kama hivyo. Na unasema uliwapigia simu uongozi wako akasema ondoka hapo, kunaweza katokea lolote jambo na vitu kama hivyo. Kuna hila zozote labda za kishirikina ambazo unaziamini labda zinaweza zikatokea au zinafanywa kwako?
Mimi siamini ushirikina, ila najua ushirikina upo, na kuna maisha, kuna level ukifikia kulogwa ni sehemu ya maisha. Kulogwa ni lazima, uchawi upo, Kumbuka mimi nafanya biashara nyingi. Nipo kwenye filamu, kuna wapinzani wana filamu wenzangu. Nipo kwenye maduka ya nguo, wanauza nguo, lazima wapinzani wenzangu. Nipo kwenye online TV. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo sometimes unakuwa unaweza kuwa unasema huamini uchawi kwa sababu Mungu anakuprotect. Na mimi naamini hivyo, Mungu ananiprotect. Lakini uchawi upo na watu wanafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siamini hilo, lakini pointi kubwa kwa kiuhalisia kuwa Gabo hawezi kuwa na peace na mimi au akataka peace kutoka kwangu. Kwa hata ile kuja kunisalimia kunipa mkono lazima tu doubt kuna nini kinakuja mbeleni, kitu gani atakufanya, kitu gani, umeelewa vizuri? Maswali ni mengi, wewe mtu uongee naye zaidi ya miaka 6 au 5. Lakini miaka 6 au 5 kulikuwa mambo mengi, mavurugu, aisha kuja kuvunja gari yangu vioo pale Bongo Movie. Vitu vishatokea vingi sana. Kwa ghafla kuja kutaka kusalimia na kufuata yeye, lazima ujiulize maswali. Lakini pia tushakutana sehemu nyingi sana. Yeye anapita huku, mimi napita huku na maisha yanaendelea. Lakini pia sio dhambi kila mtu akafanya mambo yake, kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya mambo yake na mambo yake yanakwenda. Mimi simzuie Gabo kufanikiwa wala Gabo anizuie mimi kufanikiwa, si ndio? Lakini the point kwa labda tulishapishana, si ndio? Haina haja tena kuendelea kwa washikaji. Mimi kama Duma sitaki ushikaji naye kwa ajili ya kujilinda mwenyewe, ili tusianze kushikana uchawi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa mimi na si yeye biashara za kusalimiana hizo achana nazo. Mimi sihitaji kusalimiana na yeye kwa sababu hata mimi sitomsalimia yeye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwenye maisha si kila mtu atakuwa mshikaji wako. Na kwenye maisha sio kila ambaye mlipishana Kiswahili ni lazima tena baadaye muwe washikaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho ngasema tuliweke open na yeye ajue na watu wake wajue. Iwe hivyo. Yep.
Kwa nini ilikuwa rahisi sana kufikiria kwenye negativity, yani kwamba huyu amenipa mkono, inaweza kuwa kuna jambo anataka kunifanyia? Kwa nini haukuwaza kwenye positivity kwamba mama anataka tuyamalize, tuwe familia, tufanye kazi?
No, sidhani kama anaweza kawa na moyo huo. Yani Gabo kunipenda mimi au kusema kunikubali mimi au kutaka pesa mimi ni uongo. Yani alitaka kuonyesha machoni mwa watu, kwa sababu ile meza ambayo tulikuwa tumekaa mastaa wengi. Na kumbuka dadangu Mona Lisa ndo alitoka pale akasema hapa nitaka wasanii wote nitaweka hapa. Kwa Duma kaa hapa. Kaja Mwijaku amewekwa pale, kaja Linah Sanga, kaja Mkojani. Kwa hiyo Gabo alikuja kunisalimia pale kuonyesha kwa yeye hana matatizo mimi. Si ndio machoni mwa watu. Lakini moyoni unajua sasa huyu ni mnafiki. Kwa ile dalili ya pale au kitendo kile kwangu mimi nakichukulia ni cha kinafiki. Machoni unaonekana safi lakini moyoni umekunja. Umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo mimi binafsi kitaki kiendelee, na mimi si muumini wa mambo ya kinafiki. Mimi ukisema mimi sio, mimi nakwambia wewe sio zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kutaka susuruhusu, mimi sina issue ambayo naweza kufanya na Gabo. Na wala Gabo hana issue kufanya na mimi. Kwa hiyo yeye atafanya na watu wake na mimi nitafanya na watu wangu, maisha yatafanya yataendelea. Mbona Shah Rukh Khan na Salman Khan hawajaongea miaka 8 na maisha yakaendelea? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sitaki biashara ya shobo, kushobokeana, kuonana, sikufanya mtu mwema. Uwe wema kafanyie wengine. Duma hahitaji wema wa Gabo. That's it.
Sawa, inaweza kama mimi nafahamu juu juu au huyu ambaye anatazama anafahamu juu juu. Chanzo cha haya ambayo yanaendelea sasa hivi ni nini? Chanzo cha bifu lenu, cha ugomvi wenu ni nini?
Sasa ni kitu cha kawaida ambavyo watu wengi wanapishana kwenye maisha. Na vingi na vipo mtandaoni, nadhani watu wengi wakifuatilia watavikuta huko. Kwa hiyo sina haja ya kuviongelea, ni kama mtu ambaye nataka kuviongelea sawa, nataka kiki, wakati mimi sio mtu namna hiyo. Umeelewa vizuri? Si vyema kuizungumzia vitu ambavyo vishapita. Lakini hiki ambacho kipo nakizungumzia kwa sababu kisije kuleta madhara zaidi. Yep.
Sawa, wewe ni msanii wa kiume ambaye unafanya vizuri sana hapa Tanzania. Nimekutana na comment moja kwa Instagram inasema kuwa wasanii wa kiume wa Bongo Movie wamepoteza mvuto, hawana ile creativity content, wameishiwa na vitu kama hivyo. Wewe ni mmoja wao. Comment yako nini?
Wasanii wa filamu wa kiume, kwanza niwapongeze wasanii wa filamu wa kike wote Tanzania nzima. Much respect kwao because wanajituma, wamekuwa content, wana creativity, wanapambana. Yaani wakiwa na majambo yao na mambo yao yanaenda zaidi na wapo active kwenye mitandao na dunia nyingine. Lakini kwenye filamu wasanii wa kiume 10% tu ndio tupo active. Na nambari 1 ni Duma. Ipo active na wengine wanafuata huko nyuma. Lakini pointi kubwa, kuna hao wasanii 90, 90% wa kiume waigizaji wamelala, wako usingizini. Tena wamelala usingizi wa pono. Unajua pono akilala yani wengi wapo usingizini wanakoloma.
Lakini wasanii hao 90% wa kiume hawapo active mtandaoni, wakiwa na mambo yao, hata interview wao ndo wanasumbua, wanawasumbua media kufanya interview, lakini pia wana maneno yao ya kijasiri ambayo hayana tija wala msingi. Kuna mwingine anakuambia, mimi sio mtu wa mitandao, mimi sio mtu wa media. Mzee, biashara yoyote bila matangazo haiwezi kukua. Umeelewa vizuri? Msanii na media ni kama mwili na nguo. Lazima uvae nguo ili utoke. Ukitoka uchi kisheria nchi yetu ni kosa. Ni kama msanii ili ukue ni lazima uwe partner na media. Lazima unaweza close. Media ndo zinapasha watu habari huko. Kwa mtu upo Chalinze kwa anajua ana shida gani, atajua unafanya nini. Lakini unajikuta wasanii wa kiume 90% wanaandaa vitu vyao, haviendi, sio content, hawana vitu vya kufanya watu wawazungumzie. Lakini wasanii wa kiume ndio wanaongoza kwenye mabaa kutiatia huruma huko, naomba pombe, naomba bia, ni vitu vya aibu. Umeelewa vizuri? Ndio msanii wa kiume anakupigia simu, Duma, tumeona mashabiki hapa wanakutaka, njoo chukua usafiri, njoo aweke gari yako mafuta, kuna bia za bure. Mimi na shida ya bia za bure. Mimi sasa kujinunulia bia. Kwa hiyo kuna vitu fulani wanafanya wasanii wa kiume 90% wanazurura usiku ni mabaa huko. Yaani sehemu za ajabu ajabu tu. Please. Tukae tuamke. Mimi nawaamsha. Mimi nimetumwa na Mungu kuamsha wao. Yaani Mungu amenituma kuamsha wasanii wa filamu wa kiume 90% kwa waamke huko wakolala. Wapo na usingizi wa pono. Huu usingizi wakiendelea kulala wanaweza kafa moja kwa moja kisanaa bila kujua. Walio wengi wamekufa, ila mimi kimiujiza kuja kuwainua au kuwasema kufanya nini? Kuwafufua. Nakuja kuwafufua. Na ufufuo huu wasipoufuatia, wakiendelea kubisha na kuendelea kulala, imetoka hiyo. Lakini pia anaweza kuta labda hawajui jinsi ya kufanya, ushauri tu wa bure. Kuna vijana wengi sana sasa hivi wapo wanaweza kuendesha mitandao, wamesoma zaidi ya sisi. Tafuta partner ambaye anashirikiana naye, bana, page zangu za Instagram, si mitandao gani, tuendeshe hizi page. Sawa? Deal zikija kuna percent yako. Umeelewa vizuri? Watu wanajua fulani anapatikana sehemu fulani, ni rahisi zaidi. Lakini pia siku hizi deal zinapatikana sana mitandaoni. Unapokuwa na wafuasi wengi mtandaoni, deal zinakuja. Umeelewa vizuri? Wewe una wafuasi wapi wapi? Jamani, mpaka matimu na mapeji. Jamani, vitu vipo vingi vya kufanya mtandaoni. Niwaambie tu wasanii hawa 90% ya waigizaji wa kiume, mitandao ndio sehemu ya sisi kufanya biashara zetu tupate hela. Kwa hiyo waamke kule walikolala, waje duniani. Yeah.
Brother Duma, story ni nyingi sana na tukianza kuongea hapa tutamaliza. Nipenda nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki zako, lakini pia nini wategemee kutoka kwako.
Cha kwanza nawashukuru mashabiki, ndio mnifanya mimi niko hapa leo. Wamekuwa na mimi kwa muda mrefu, na kama leo umeona nadhani nimepost kwenye page yangu ya Instagram kwa kukumbusha matukio ambayo nilikuwa nafanya Mlimani City. Tumeweka historia kubwa pale, tulifanya vitu vikubwa na mashabiki zangu na wadau na wasanii wenzangu. Kwa niwaambie tu vitu vikubwa vinakuja vingi. Tunakuja na EP, lakini pia tunakuja na new series, tunakuja na project kubwa nyingi sana. Yes, na vile vile nawakaribisha katika maduka yetu ya Duma OG. Right now tuna ratiba mpya kwa kila siku saa 4 usiku lazima niwepo dukani kwangu Duma OG Kinondoni Vijana, na siku ya Jumapili nakuwepo kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Sasa Jumapili siku ya kuwahudumia mashabiki, wadau, wateja wetu wote, wana enjoy.
Jumapili unahudumia mwenyewe.